Ukipenda kuishi katika hali ambayo utakuwa umeepukana na udhia wa watu, umeepukana na shari za watu, na hadhi yako itakuwa imehifadhiwa, wa irdhuka sayyinun, na heshima yako itakuwa imehifadhiwa pale pale. Utafanyaje? Anakuambia kwanza, lisanuk la tadhkur bihi aurata mri'in, huu ulimi wako usitaje aibu ya mtu yoyote, zuia, la tadhkur aurati nnas, kwa sababu wewe mwenyewe umejaa aura, wewe mwenyewe una aibu nyingi kabla hujazungumza aibu za watu. Sasa ukianza kufungua ulimi wako kuanza kutaja aibu za watu, na watu wakishaanza kusikia kwamba wewe unaanza kutoa aibu zao, na wao pia nao sasa wataanza kutoa aibu zako. Ndio maana anasema walinnasi alsunu. Na ukumbuke, ukiwa tayari kufungua ulimi wako kuanza kutaja aibu za watu, basi kuwa tayari, fahamu ya kwamba nawe kadhalika aibu zako zitatajwa, maana watu pia nao wana ndimi zao za kuzungumza, na wakishaanza kuzungumza heshima yako itakuwa imeanguka, hadhi yako itakuwa imeanguka. Wa ainuk, na jicho lako, in abdat ilayka ma'aiban, ili jicho lau litakuonesha mambo ya makosa kwa mtu, umeona kosa kwa mtu, umeona jambo kwa mtu ambalo la kasoro, aibu kwa mtu, fasunha, wewe zuia lile jicho. Waqul, na uliambie lile jicho, ya ainu, ewe jicho, linnasi ayunun, na watu pia nao kadhalika wana macho. Kwa hivyo ukianza kuangalia angalia wewe aibu za watu, wazitafuta hasa, waangalia huyu aibu yake iko wapi, huyu aibu yake iko wapi, huyu kasoro yake iko wapi, huyu kasoro yake iko wapi, ili uanze kuzitoa na kuzieneza, basi fahamu ya kwamba linnasi ayunun, watu nao kadhalika wana macho, walinnasi alsunu, na watu kadhalika wana ndimi za kuzungumza.